Kuwadharau Simba kwamba ni timu tu ya kawaida. Kwa hiyo wakatoa nafasi kwa Simba kutumia ule mwanya ambao wao waliutengeneza kwa upande wetu huku kwenye lango letu na kupata yale magoli yaliyopatikana. Lakini jambo la tatu ambalo pengine wengine wanaweza wasielewe sana, naweza nikasema, sijui nitumie Kiswahili gani ili watu waweze kunielewa vizuri, lakini niseme tu kwamba kuna swala la majira, wakati na ukombozi. Majira, wakati na ukombozi. Kwa yule ambaye atatafakari kwa kina, anaweza akajua kwa nini ninazungumza hivi, na hasa wale ambao wamepitapita kwenye maandiko matakatifu wanaweza wakawa wanajua lile tukio la Yusufu. Yusufu, familia yake, ndugu zake, bila kujua walitaka kumwangamiza, lakini akatokea mmoja kwamba tusimwangamize huyu, tumpeleke utumwani. Yusufu akapelekwa utumwani, lakini baadaye yeye ndiye aliyekuja kuwa msaada na ukombozi kwa familia yake kile kipindi cha njaa. Kwa hiyo hili naweza nikalizungumza hivyo. Kwa yule ambaye anaelewa mambo, anaelewa Biblia, anaweza akawa anajua kwa nini nimezungumza hivi kwamba majira, wakati na ukombozi. Na nikatumia mfano wa Yusufu, namna ambavyo ndugu zake walishauriana, wengine wakataka wamuue, wengine wakasema hapana, tumpeleke utumwani. Wakampeleka utumwani, na ilikuwa tu ni kwa sababu ya chuki kwamba labda alikuwa anapendwa sana na baba, lakini mwisho wa siku basi wakaamua hivyo, lakini baadaye akawa mkombozi wao. Kwa hiyo hili tulichukue na kulitafakari hivyo.
Bosi Masau.
Na
Kwa mujibu wa mfano uliotoa, nimesoma sana Biblia na nimeelewa. Watu wanasema kwamba huyo Yusufu ambaye ulikuwa unamzungumza hapo ni wewe Masau Bwire, kwa maana ulitakiwa ueleze timu yako. Maana mara nyingi umekuwa unaisifia Simba ubora wao hata katika michezo ya kimataifa na imekuwa inafanya labda vizuri. Ulitakiwa uwaeleze kwamba Ruvu Shooting Simba ni hatari, wasingekutana nao haya Masau. Unasemaje Yusufu?
hilo unalolizungumza ni kwa mtazamo na mwelekeo wako, lakini mimi namna nilivyo, mimi ni Mtanzania na si Mtanzania tu wa kawaida, ni Mtanzania mzalendo. Timu yoyote, iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, iwe Biashara, ikipata fursa ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa, lazima nisifie na nipongeze. Fuatilia katika kurasa zangu za mitandao ya kijamii, hao Yanga pengine wamesahau tu, na pengine nianze sasa kurejea kwamba tarehe fulani niliwahi kuzungumza hivi kuhusu Yanga ilipokuwa ikishiriki katika mashindano ya kimataifa. Tarehe fulani niliwahi kuzungumza hivi kuhusu Azam ilipokuwa ikishiriki katika mashindano ya kimataifa. Tarehe fulani niliwahi kuhamasisha jambo hili kwamba Watanzania tuungane katika kuhakikisha kwamba timu zetu zinapokuwa kwenye mashindano ya kimataifa tunazisapoti, tunazipa nguvu ili ziweze kufanya vyema. Na pengine katika mfano niliyoutoa wa Yusufu na ukombozi, muuliza swali nadhani hajanielewa, aende atafakari na aisome Biblia vizuri, alafu baadaye pengine Mwenyezi Mungu anaweza akampa ndoto akaitafsiri vizuri, alafu akaja akawaeleza Watanzania kwamba huyu alipotoa mfano wa Yusufu na nduguze kuto kumuua na kumpeleka utumwani, alafu baadaye akaja akawa mkombozi wao kile kipindi cha njaa.